Ebana, mambo vipi? Ngoja nikupe taarifa ambayo pengine inaweza kuwa ni ya furaha ama inaweza kukushtua kidogo. Taarifa hii hapa inamhusu Diamond Platnumz. Tukumbuke kwamba juzi tarehe 3 ya mwezi huu wa 6 mwaka 2023, Young Africans walicheza mchezo wao wa mkondo wa pili wa fainali kati yao na USM Alger kule nchini Algeria, na Yanga walipoteza, lakini kiwango cha kipa wao ambaye ni Djigui Diarra kilikuwa ni kikubwa sana na kuweza kumfurahisha sana Diamond Platnumz. Hivyo Diamond Platnumz alimwahidi zawadi Djigui Diarra pindi watakaporudi Tanzania. Basi leo hii Diamond Platnumz ameweza kumpatia Djigui Diarra kiasi cha pesa ambazo ni kama dola 1,000 hivi, na ukiconvert unaweza kupata kama shilingi milioni 23 na ushee hivi kama zawadi yake kwa Djigui Diarra ambaye ni kipa wa klabu ya Young Africans. E bana, klabu ya Young Africans imemaliza na kuwa mshindi wa pili wa ligi hiyo ya shirikisho barani Afrika, na Young Africans hao wamerudi nchini Tanzania, na katika mchezo huo hapo ambao ulichezwa hiyo tarehe 3 Jumamosi, bana Djigui Diarra ndio alikuwa man of the match. Ni mara chache sana kukuta golikipa anakuwa man of the match, lakini Djigui Diarra alikuwa man of the match. Na mengine mengi hapa ni Harmonize TZ. Bye bye for now.